Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Kwa kweli baada ya mengi ambayo tumeweza kuyasikiliza, basi na sisi kuongeza mengine ni kama kujilazimisha. Yani ni nidhamu imewekwa kuwa tuko hapa lazima tuzungumze, tutazungumza. Lakini yote yameshamalizwa. Hata Sheikh Sharif aliyekuja kusema wazee watutetemesha, yeye ndiye ametutetemesha kabisa. Kwa hivyo na sisi tutajaribu, Wajuni wasema tutashaliki shaliki. Lakini mimi nitaeleza kile ambacho nilichokifahamu kama ulivyo msemo wangu sasa nimefahamu mafungamano makubwa yaliyoko katika hii ibada na madhumuni makubwa yaliyoko ndani ya ibada hii ya saumu. Ni wengi twafunga, alhamdulillah, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani katika ibada ya saumu katufundisha mambo yanayotafsiri lengo la ibada hiyo. Lengo, Mwenyezi Mungu asema, enyi mlioamini, mmelazimishwa au mmefaradhiwa mufunge kama walivyofunga waliokuwa kabla yenu nyinyi, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndilo lengo, kuwa mcha Mungu au kuwa wacha Mungu kwa ufahamu sahihi ambao tuweza kuudondoa ndani pia tukapata tafsiri yake ndani ya hiyo hiyo Qur'an. Ni zile tabia zako, jinsi gani utakavyoamiliana na watu, kwa sababu ikiwa ni ibada, Mungu hana haja na ibada zetu. Tukifunga, tukiswali, tukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ghani, amejitosheleza na hizi ibada zetu. Ibada zetu haziongezi ufalme wake Mungu, wala maasi yetu haipunguzi ufalme wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi lazima hizi ibada kuwe kuna watu watabenefit, watafaidika. Bila shaka itakuwa ni wanadamu wengine. Wanadamu hawawezi kufaidika na swala yako, wanadamu watafaidika na athari ya swala yako. Swala ukiswali wewe utalipa wewe. Ndugu yako, jirani yako, Muislamu mwenzako, ni faida gani ataipata kwa sala yako? Ni zile tabia zako. Ile swala uliyoswali imekupa athari gani kwenye maisha? Ile athari sasa ndio watu wataweza kufaidika. Funga yako ina athari gani katika maisha yako ya nyumbani, ya majirani, ya Waislamu wenzako? Ile athari itakayopatikana kwenye ile funga ndio watu watafaidika nayo. Na yote hayo mimi nayakusanya kwenye neno takwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surat Ali Imran ametueleza sifa za wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Moja kwa moja pale aya za mbele Mungu akaeleza zile sifa zao. Ni watu wenye kutoa, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra. Haya, turudi katika mwezi mtukufu Ramadhan, tuangalie hii kutoa ina nafasi gani kwenye mwezi huu. Utapata kuwa tuelezwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huwa ajwad an-nas wa kana ajwad ma yakun fi Ramadhan. Kwa hivyo kwenye aya hii tumepata ya kwamba ile la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu, maana mubaki na ukarimu, ukarimu ambao mumefunzwa nyinyi ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan kuwa nao, ndio alladhina yunfiquna fi sarra. Hiyo ni sifa ya kwanza, na zote ni akhlaq, zote ni akhlaq. Alladhina yunfiquna fi sarra wal kadhimina al-ghaidh. Hiyo ni jambo la pili ambalo Mwenyezi Mungu ataja katika sifa za wacha Mungu. Jambo hili la kuzuia hasira ndio ngao hasa mwenye kufunga ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan. Mwenye kufunga atakiwa ameze hasira zake, bila ya hivyo anaweza akaharibu saumu, hatimaye asipate shahada ya uchamungu. Na ndio maana tukaelezwa na Mtume kwamba ndani ya funga yako itokeapo mtu kakutusi au kukutukana au hata kukupiga, basi yule mfungaji jawabu yake ni iwe inni saim. Na hiyo ni maana ya kadhmul ghaidh wal kadhimina al ghaidh. Sifa ya tatu Mtume asema, Mwenyezi Mungu asema wal afina anin nas, na wenye kusamehe watu. Ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, dua tunaoikariri Mpaka Nana Aisha amwambia, ya Rasulullah, katika sisi kutafuta huo usiku wenye cheo, wewe wataka mimi niombe dua gani? Dua gani bora nitaiomba? Mtume anamwambia sema Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Na kwa kweli ndiyo maombi ya wengi Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mungu wewe ni mwingi wa kusamehe, tusamehe. Vipi wewe utake kusamehewa na Mungu, wewe huko tayari kusamehe watu? Sasa ili ufahamu maana Mwenyezi Mungu aliposema mmefaradhiwa kufunga ili muwe wacha Mungu, basi moja katika sifa za wacha Mungu ni tabia hii ya kusamehe watu, wala afina anin nas. Kisha sifa nyingine Mwenyezi Mungu asema wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu anawapenda wenye kufanya ihsani, yani wenye kuyafanya mambo yakawa ni mazuri, aidha mazuri katika itikadi zao zikawa ni safi kabisa, katika ibada zao ni ibada khalis walimfanyia Mungu na ziko mbali kabisa na bid'a na mambo ya uzushi, na vile vile ihsan katika itikadi, wal ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan hata fi ihsan ala al-ibad, yani kuwafanyia waja ihsan, kuwapa na kuwasaidia. Wallahu yuhibbul muhsinin. Kwa hivyo wewe kama ni Muislamu na umeelewa maana ya funga kuwa mwisho tunatakiwa tuwe wacha Mungu, basi tunatakiwa tuwe na tabia ya kuwafanyia ihsan waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema tena kwa sifa cha Mungu, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Ikiwa hii ni moja katika sifa za wacha Mungu, ni wazi kwamba hata tukatoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani weupe kabisa hatuna madhambi, haijamaanisha kwamba sisi tutabadilika tuwe ni malaika. Tutabaki ni vile vile wanadamu na wakati wowote tunaweza kuteleza. Lakini ikiwa tumeambiwa sifa ya kufunga au lengo la kufunga ni tuwe wacha Mungu, tusisahau basi miongoni mwa sifa za wacha Mungu ni hii, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim. Ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, ndugu zangu, faida kubwa tunayoipata ni kwamba Ramadhani ikimalizika tuwe ni watu wenye tabia njema, na hapo ndipo itakapoonekaniwa hasa athari ya ibada zetu zote. Na furahi msemo wa mwanachuoni anayesema ukitaka kumjua mfunga halisi wa Ramadhani muangalie baada Ramadhani hali yake iko wapi. Ndugu yangu Sharif kataja nukta muhimu hapa kwamba nukta ya itikadi, lazim tuwe na itikadi safi, na mimi nasema alama ya itikadi safi ni kuwa na tabia njema, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarah, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Mtume Muhammad katika hadithi hii mambo yote haya matatu aliyoyataja ameshiria kwa yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio itikadi na hiyo ndio imani. Yoyote anayemwamini Mungu na yoyote anayeamini kwamba kuna siku ya mwisho, basi najilazimishe na mambo haya mazuri, nayo ni mambo ya binadamu. Vipi ataweza kuamiliana na ndugu zake, kutukuza wageni, kuwaheshimu, na vile vile kukaa vizuri na majirani na kutozungumza ila kheri. Na nakumbuka na Aisha, Mtume alipoingia nyumbani, zammiluni zammiluni zammiluni,
Na ukumbuke una dakika moja umebakisha tu peke yake.
Tayeb, dakika moja nyingi. Alimwambia Nana Aisha, alimwambia Khadija radhiallahu anha, la yukhzika Allah, Mungu hatokuacha wewe Muhammad, wala hakutaja lolote lingine, kamtajia zile sifa na tabia zilizokuwa njema. Ndugu zangu Waislamu, namaliza maneno yangu nikisema swala, itikadi yetu, swala tano, zaka, haji, zote za kusanywa na msemo au maneno ya Mtume aliposema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, wa sallallahu ala nabina Muhammad.
Allahu Allahu. Jazakallah.